Wiki hii katika Maisha na Afya, makosa ya kitabibu yanazidi kuongezeka huku wengi wakiambiwa wanaumwa ugonjwa ambao sio. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya. Utambuzi wa magonjwa ni mojawapo ya kazi muhimu zaidi zinazofanywa na watoa huduma za afya. Hata hivyo basi, ripoti kutoka taasisi ya tiba Marekani iliyopewa jina Kuboresha Utambuzi katika Huduma ya Afya ilihitimisha kwamba watu wengi wanapata hitilafu katika uchunguzi wa kimatibabu maishani mwao. Wataalamu wa afya wanasema mamilioni ya watu duniani kote kila mwaka hukumbwa na misdiagnosed na hivyo basi kusababisha matibabu yasiyo sahihi na pengine kupata madhara ya magonjwa makubwa na wakati mwingine kusababisha kifo. Nchini Kenya, muungano wa madaktari, wanafamasia pamoja na madaktari wa meno nchini humo wameelezea wasiwasi wao juu ya ongezeko la kesi za utambuzi usio sahihi wa magonjwa, huku wakilaumu kwamba sera zinazoruhusu wafanyakazi wasio na sifa kufanya vipimo kwa wagonjwa. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Kwa miaka 12 Caroline Nyambura amekuwa akiishi na makovu ya kupoteza macho kwenye mikono ya madaktari watepetevu baada ya kutibiwa ugonjwa usiofaa. Awali Nyambura alikuwa na maumivu makali ya kichwa ambayo aliyapuuza akitumai atapata nafuu, lakini hali yake ilizidi kudhoofika na mwishowe kufika kwa zahanati.
Nikatritiwa malaria, wakasema hii ni malaria, so nikadungwa sindano na nikapewa madawa mengine ya kwenda kumeza. So hiyo ilikuwa na Sunday. Sasa nikatumia madawa on Sunday, Monday ndio sasa nikaenda off. Sasa hii sasa ni kulingana na wazazi wenye sasa huwa wananielezea.
Nyambura alilazimika kutafuta ushauri mbadala kutoka hospitali tofauti. Ilibidi apimwe vipimo mbalimbali ambapo tatizo halisi liligundulika. Ilimaanisha kwamba madaktari wa awali walikuwa wakitibu hali ambayo haikuwepo.
Ndio sasa tena nikaenda kwa hospitali sasa ya tatu. Sasa huko tu kufika tu kwa casualty, madaktari tu kuniangalia huko walikuwa tu washatambua hii ni meningitis. Na walikuwa wamekasirika sana, wakauliza, okay, waliuliza maswali mingi sana kwa hasira, madaktari wapi hawa, all that. Sasa kutoka hapo reception ilikuwa mzuri huko, madaktari wakanipokea vizuri, nikafanyiwa the necessary test, CT scan nini, na wakathibitisha kwa kweli ni meningitis, although it was in a very critical condition, but madaktari tu wakasema tutajaribu tuwezavyo.
Akizungumza na VOA, Daktari Benjamin Jihia amesema utambuzi mbaya unaweza kuwa na madhara makubwa kwa afya ya mtu, kutoka kwa mfano wa Nyambura ambaye aliishi kupata dawa za malaria huku ugonjwa wa uti wa mgongo ukimlemaza polepole.
Waweza pata kwamba athari ya ugonjwa wenyewe, kwa sababu haukupata matibabu kwa wakati uliofaa, ugonjwa nao unadhiri kukithiri na unapata ya kwamba sasa hiyo inaleta madhara kwa mgonjwa. Hiyo ni athari ya kwanza. So unaweza pata that kuambatana na ule ugonjwa, for example hiyo ya mwanadada tukirejelea mambo yake, wapata kwamba ugonjwa wa meningitis unaathiri pakubwa ubongo na ule ngozi yenye inafunika ubongo, ambapo huo ugonjwa haupatiwi dawa ya kufaa kwa muda unaofaa, unapata ya kwamba sasa ile athari yenye inakuwa kwa ubongo inaenda na inaweza athiri sehemu nyingi za maisha ya mtu.
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Kenya, David G. Atela, muungano huo umeelezea wasiwasi juu ya viwango vya juu vya utambuzi mbaya wa magonjwa nchini, ikizingatiwa kuwa wagonjwa 3 kati ya 10 nchini hupata uchunguzi au matibabu yasiyo sahihi. Wakati visa vinaongezeka, wagonjwa hawajui ni nini cha kufanya inapotokea.
Hamna madaktari hospitalini na katika hizo rural facilities, katika hizo level 3 facilities ama level 2, kwa sababu madaktari hawapo.
Na mtu yote ambaye amevaa lab coat ama amevaa ile koti ya white si daktari. Ndio maana tuko na hizo cases mingi ambazo zinaripotiwa kuwa ni negligence ama ni cases ambazo ni misdiagnosis.
Huku akitoa ushauri kwa wengine ambao huenda wakakumbwa na visa hivyo, Daktari Benjamin amewataka wagonjwa kila mara kutafuta ushauri wa pili. Baadhi ya magonjwa ambayo mara kwa mara hutibiwa kimakosa ni kama saratani, HIV, TB, malaria na ugonjwa wa kuharisha.
Ile motisha ningependa kuwapa especially wahudumu wa afya wenye wako kwa zahanati na zile mahali wanajua labda hawana zile vifaa za kuweza kubainisha maradhi kutokana na dalili ama zile hawezi fanya maabara zile test za kubainisha, ni usisite kuambia mgonjwa ya kwamba hapa inaweza kuwa uko na hii ama uko na hii, hatuwezi bainisha hapa, ningetaka uende kwa ile hospitali yenye iko level ya juu kidogo ili waweze kubainisha, rather than kubahatisha kwa kupa dawa yenye. Kumbuka dawa pia inaweza athiri mgonjwa, sio tu ile maradhi yenyewe yenye inaweza athiri mgonjwa.
Na sasa siku inavyosonga ndivyo Nyambura anazidi kujikubali maisha ya kujitegemea licha ya ulemavu ambao hakuzaliwa nao. Hubbah Abdi, VOA, katika jimbo la Kiambu.
Shukrani sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo ya kusikitisha, na tunamwombea Caroline awe na maisha marefu na pengine aweze kupona na kuendelea na kazi zake kama kawaida. Naye Dr. Usman Galadima ni mtaalamu wa figo katika kitengo cha tiba kwenye hospitali ya mafunzo ya utabibu katika chuo kikuu cha Abuja Gwagwalada kilichopo Abuja. Anafafanua zaidi baadhi ya sababu zinazopelekea utambuzi usio sahihi wa kimatibabu na je, nini kifanyike kuhusiana na suala hili?
Every illness can be misdiagnosed.
Karibu kila ugonjwa unaweza kutambuliwa tofauti na uhalisia wake. Kitakwimu, wanawake na vijana ndio wanaongoza kwenye orodha ya watu ambao magonjwa yao hayatambuliwi kwa uhalisia wake. Kwa wakati huu, daktari anaweza asiwe na maamuzi sahihi ya kitabibu kwa sababu aina ya vipimo unavyotakiwa kufanya havipatikani hapa nchini. Kwa hivyo jambo kama hili husababisha mahangaiko sana. Wakati mwingine tunapeleka sampuli nje ya nchi na inaweza kuchukua hadi wiki 2 kabla ya kupata matokeo. Kama mashine au vifaa vingekuwa vinapatikana ndani ya nchi, ungeweza kupata matokeo labda ndani ya muda wa siku moja au saa kadhaa. Hebu sasa tuanze kumwelezea mgonjwa. Anaweza kuumwa kichwa au homa, na kulingana na uzoefu wao wenyewe wanafikiri kwamba wana homa ya typhoid. Kisha wanakwenda kwenye maabara na kusema nifanyie vipimo vya typhoid. Kwenye maabara hizo hakuna ushauri sahihi wa daktari. Mtaalamu wa maabara anachukua vipimo na kuvifanyia majaribio, na anaporudi kupa matokeo ni positive, yani una typhoid. Baada ya hapo mgonjwa anakwenda kwenye duka la dawa na kujinunulia dawa za kutibu typhoid. Wakati huo huo, kumbe anachougua inawezekana kuwa ni malaria.
Vilevile Maisha na Afya imezungumza na watu mbalimbali katika mitaa ya Abuja huko Nigeria kupata maoni mseto kuhusiana na tatizo hili.
Okay, firstly, I will like the doctors to know that the issue of professionalism that
Kwanza ningependa madaktari wafahamu kwamba suala la taaluma, yaani taaluma ya daktari ni kuhusu utaalamu. Wanahitajika wataalamu katika kazi zao. Kama wanajua hawauwezi utaalamu huo, hawapaswi kuitwa madaktari. Kwa hivyo basi, mambo muhimu wanapaswa kuwa wataalamu, na kama ni wataalamu, nadhani makosa yataepukika. Hata kama hayawezi kuepukika, angalau yatapungua.
First of all, when a doctor makes a mistake, they have to check.
Kwanza, daktari anapokosea inabidi aangalie maadili ya taaluma yake ili aweze kujua namna ya kukabiliana na hali hiyo. Na inapotokea jambo kama hilo, ninaamini daktari husika anapaswa kunyang'anywa leseni na kwamba daktari asifanye kazi wakati kesi dhidi yake inachunguzwa. Na kulingana na matokeo, kama ni jambo baya sana, pengine daktari anaweza kuwekwa jela kwa kipindi fulani. Lakini kama ni jambo ambalo sio kubwa sana, labda wanaweza kusitisha kwa muda leseni yake ya udaktari na akarudishiwa leseni na kuruhusiwa kufanya kazi baada ya kutumikia adhabu aliyopewa.
Kwa kweli sijui ni nini kifanyike kuhusu tatizo hili, lakini bila shaka matumaini kwa wahusika yamefika na wamesikia, wameona, watachukua hatua madhubuti na kupunguza tatizo hili. Basi turudi tena nchini Kenya, kwenye eneo kubwa La mabanda barani Afrika ambako huduma ya afya ya jamii inatolewa kuwasaidia watu maskini ili kuweza kumudu gharama ya huduma za dharura wakati wa janga la COVID-19 ulimwenguni kote. Timu ya huduma ya dharura kwenye jamii ya Kibera inatoza gharama ya $1 kwa mwezi ili kupata fursa ya huduma za dharura mjini Nairobi, ikiwemo gari la wagonjwa.
Ni vigumu kwa watu maskini kama wale wanaoishi kwenye vitongoji duni kama Kibera mjini Nairobi nchini Kenya kupata huduma za dharura za afya. Licha ya kuwepo huduma kama zile za kliniki na mahospitali kwenye vitongoji, gharama ya juu ya magari ya afya ya dharura huzuia watu wengi kupata huduma hiyo. Moses Omondi ambaye mwenyewe alizaliwa na kulelewa kwenye kitongoji cha Kibera aliamua kukabiliana na changamoto hiyo na kwa hivyo akatafuta suluhisho. Hapo ndipo alianzisha timu ambayo hutoa huduma za dharura za kiafya kwa gharama za $1 kwa mwezi, ikiwemo huduma ya ambulansi ya kusafirisha watu hadi hospitalini.
If you have an ambulance, you can easily access.
Kama una ambulance unaweza kwa urahisi kufika hospitali kwa sababu hakuna hospitali inaweza kukunyima huduma unapochukuliwa na kupelekwa na ambulance. Ina maana ni kesi ya dharura ambayo inahitaji huduma za dharura.
That need an emergency attention.
Aneto Kumu ni mmoja wa wakazi takriban 300 wanaolipia huduma za ambulansi kwenye kitongoji cha Kibera. Anasema kwamba mwaka jana kuna wakati alipokea huduma muhimu wakati akiwa ndani ya ambulansi baada ya kupata ajali.
The condition I was in,
Hali niliyokuwa nayo haikuwa nzuri kabisa. Nilikuwa nikivuja damu. Kwa hivyo basi, labda ningeweza kutokwa na damu kupita kiasi kama nisingepatiwa huduma ya kwanza.
I've gotten the first aid services.
Kando na michango ya kila mwezi kutoka kwa wakazi, mradi huo pia unafadhiliwa na mashirika yasiyo ya kibiashara miongoni mwa wafadhili wengine. Sasa hivi kuna ambulansi moja kwa kila wakazi 250,000 kwenye kitongoji cha Kibera. Lengo la viongozi ni kuongeza idadi hiyo ifike magari 5. Kwa kawaida huduma za ambulansi nchini Kenya hugharimu hadi $400 kulingana na mahitaji ya mgonjwa na umbali wa hospitali. Maafisa wa afya wanasema kwamba huduma za dharura za gharama ya chini ni muhimu sana wakati kama huu wa janga la korona.
It's a service that people are acknowledging that
Ni huduma ambayo wakazi wengi wamekaribisha na hasa kwenye mazingira haya duni, kwa kuwa hapo awali hawakuwa wakiita ambulensi wakati wa dharura kwa kuhofia kwamba haingefika, pamoja na kuogopa gharama yake.
Be asked for a lot of money that they're not able to afford.
Wakazi wa Kibera wanasema kwamba timu hiyo ya dharura imetoa matumaini kwamba watapata huduma bora za afya wanayohitaji.
Watoto wanastahili kujua pale swala tete la afya linapoathiri familia. Kukaa kimya sio suluhisho. Tunatakiwa kuzungumza kila kitu ambacho kitaleta athari za afya katika familia. Tunatakiwa kuwa wawazi wakati wa kuzungumza na watoto wetu. Hii inawafundisha watoto kwamba wazazi ni waaminifu na wakweli kuhusu kulinda familia na usalama. Pale watoto wasipoelezwa kuhusu kile kinachoendelea na kuwaacha wao wenyewe wafahamu wanachoelewa, watapata taarifa nyingi zisizo sahihi, wanajenga hofu isiyokuwa na msingi. Wewe kama mzazi huenda usiwe na majibu yote, lakini kama unazungumza na watoto wako, watajua kwamba hawapo peke yao. Sasa je, unafanyaje? Andika mambo muhimu unayotaka kuzungumzia. Hii inasaidia kutosahau masuala muhimu. Unatakiwa kukumbuka kwamba mazungumzo huenda yakaibua hisia tofauti. Chagua muda mwafaka wa kufanya mazungumzo na mtoto wako. Huu ni muda ambao mtoto wako atakuwa makini kusikiliza. Wikendi pengine ndio muda mzuri sana kufanya hivyo. Hii itampa mtoto wako siku kadhaa kutafakari kile ulichomweleza. Tumia maneno mepesi na sentensi rahisi. Unatakiwa uzungumze kwa ufasaha na kujiamini. Mtoto wako ana uwezo wa kusoma hisia zako kutokana na maelezo unayompa. Ni muhimu kunyamaza kwa sekunde chache kati ya sentensi moja hadi nyingine. Kama hufahamu jambo fulani, kuwa muwazi kwamba hujui. Usitoe ahadi ambazo huwezi kutimiza. Muhakikishie mtoto wako kwamba familia yako itavuka changamoto hii kwa pamoja na utaendelea kuwaeleza kuhusu kila kitu kinachoendelea.
Maisha na Afya inaishia hapa, lakini kumbuka, maisha ni afya na afya ni maisha.
Sina la ziada kutoka Washington.